Ni mtazamaji wa Zanzibar Cable Television. Karibuni katika kipindi cha Afya Kwanza, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kuelewa mambo mbalimbali yanayohusu afya yako. Mimi ni Al-Akh Haji bin Abdallah. Kama ilivyo ada yetu katika kipindi hiki kuwa na madaktari bingwa na wazoefu katika masala mbalimbali yanayohusu afya ya mwanadamu. Ninaye Dr. Naufal Kasim, lakini vile vile ninaye Dr. Omari Muhammad. Dr. Naufal yeye ni mwenyekiti mstaafu wa madaktari Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar, ambaye amempisha Dr. Omar. Yeye ndio mwenyekiti wa sasa wa madaktari wa Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar UTAHIZA. Katika kipindi kilichopita tulizungumza mambo mbalimbali yanayohusu mada inayozungumzia afya na hija, ama hija na afya. Vipi tunatakiwa tuimarishe afya zetu kabla ya kwenda hija, kwa kuwa hija ina mambo mengi yanayohitaji afya. Lakini watu wanaoelekea katika hija mwaka huu, baadhi ya mahujaji ambao tunakusudia wale watarajiwa, wametazama vipindi vyetu na wameelewa mambo mbalimbali. Hebu tukamtazame mmoja miongoni mwa hujaji wa mtarajiwa ambaye amekwenda kutazama kipindi na vile vile anatupa maelezo yake kwa ufupi na kutupa summary ya kipindi ambacho tumekwenda kukisikiliza katika wiki iliyopita. Huyu hapa.
Kuhusu habari ya afya zetu, kama anavyotuhimiza daktari kwamba tufanye mazoezi, na haya mazoezi si kwa ajili yetu, kwa ajili ya kujenga miili yetu na kwa ajili ya matayarisho ya kwenda kufanya ibada ya hija, kwa sababu tushaambiwa katika ibada za hija matendo ni mengi kuliko kusoma. Matendo ni mengi ya kutembea, ya kufanya vitendo hiki na kile. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza mahujaji wenzangu watarajiwa kwamba tuwe tunajitahidi sana katika kufanya mazoezi, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi tayari nimeshaanza mazoezi kama mwezi mmoja nyuma, na sasa hivi naendelea na mazoezi yangu. Kusema kweli, natoka Taveta nyumbani kwangu nakuja zangu mpaka roundabout ya Kwerekwe kwa miguu kila siku alfajiri saa 12, nachukua nusu saa kutoka Taveta kuja mpaka roundabout maana Kwerekwe na kurudi vile vile nusu saa. Kwa hiyo nahisi katika hali yangu ya kiafya nimekuwa mwepesi kimwili, kiafya, na vile vile kama tunavyohimizwa katika ibada ya hija kwamba ibada ya hija ni moja kwamba inatuweka katika hali ya kiafya. Tunaambiwa kwamba tufanye ibada za hija ili kutengeneza miili yetu iwe katika hali ya kiafya nzuri. Usipofanya mazoezi na maana utashindwa kufanya ibada ya hija. Na tunaambiwa kwamba tunywe maji kwa wingi kutokana na kwamba kule tutakuwa tunakwenda sana na majasho yanatutoka sana, na kila unapopunguza jasho mwilini mwako unatakiwa uongeze tena maji.
Naam, kama ambavyo maelezo tumeweza kuyasikia haya tuliyozungumza katika kipindi kilichopita. Hapa daktari mama anasema tufanye mazoezi kwa wingi takriban mwezi mmoja au zaidi ya mwezi mmoja. Kiafya ikoje hii kwa ajili ya maandalizi ya hija?
Kwa upande wangu kwanza niseme hujaji wetu huyu ameiva.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, amekisikiliza kipindi kilichopita au amepata maelezo kutoka kwa madaktari wa taasisi aliyonayo. Kwa hivyo ameiva, ameweza kutufanyia summary nzuri sana kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza ni kuwa ili mazoezi kiudaktari yaitwe ni mazoezi, unatakiwa ufanye tendo lile lile kwa muda ule ule. Na umemsikia pale alikuwa anasema anatoka alfajiri Taveta anaenda roundabout. Kwa hivyo ni mwenyewe anajua kila saa 12 ndio mwili unaweza ukapata nguvu. Lakini kwa unatembea leo asubuhi, kesho katembea mchana, kesho kutwa jioni, kimwili bado hujafanya mazoezi. Kwa hivyo yeye kafahamu yale alikuwa akifundishwa, akaweza kulikumbuka hilo. Alafu jambo la pili ni kuwa mazoezi si lazima kwenda mbio au kubeba vyuma. Msikia yeye anatembea tu.
Anatembea.
Kwa hivyo muhimu, na tunashukuru kuwa hawa ndio watu ambao tunawategemea tushirikiane nao kule, na maana hakutokuwa na shida inshallah. Jambo jingine ni kukumbushia tu kuwa haya mazoezi kikawaida, hasa kibinadamu, hasa tunatakiwa tufanye kila siku, sio kuwa mwezi mmoja kabla ya hija, ni kila siku. Kwa unaweza uweke muda wako maalum wa kuwa kila siku utafanya mazoezi, na ili awe na nguvu sasa hayo mazoezi muda ule ule ule, lakini uchukue angalau nusu saa Kwa hivyo na mama pale unanisikia alivyosema nusu saa kurudi.
Nusu saa kwenda, nusu saa kurudi.
Kwa hivyo sasa hivi ikishafika saa zima. Kwa hivyo kiudaktari unasema kweli amejitayarisha na safari, lakini angelianza mapema. Upande wangu mie ningefurahi zaidi.
Naam, Dr. Omar, sitaki kukupa fursa kwanza, nataka tukamsikilize Sheikh Abdurrahman Al-Habshi. Yeye ni mmoja miongoni mwa mashehe wazoefu sana na wanawasaidia watu mbalimbali katika masala ya hija. Naye ameshuhudia vipindi vyetu na ana maoni mawili matatu katika mtazamo wa hija na afya. Hebu tukamsikilize Sheikh Abdurrahman Al-Habshi kwa upande wa maoni yake.
Mimi naweza kuzungumzia kuhusu kipindi cha afya na hija. Kwanza niwapongeze madaktari wa taasisi zote za hija kwa kufanya jambo hili pamoja na Zanzibar Cable Television ili kuwasaidia mahujaji watarajiwa wanapokwenda katika safari yao ya hija. Hili jambo kwa kweli lilikuwa halipo hapo nyuma, lakini mwaka huu limeanza na alhamdulillah ni jambo zuri, ni jambo ambalo kwamba linafaa kuigwa na biitha nyingine, kwa sababu afya ya mahujaji ni muhimu zaidi, kwa sababu katika masharti ya kuwa na uwezo basi uwe na uwezo wa mali na vile vile uwe na uwezo wa afya. Afya yako ikiwa iko katika hali nzuri, basi utakuwa ushatimiza sharti, na hii afya inatakiwa kuchungwa. Kwa hiyo madaktari wao wamechukua jitihada kubwa katika kufanikisha hili, katika kuweka kipindi maalum cha afya na hija, kwa sababu hija ni harakati na harakati hizi ni za kutembea na miguu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna kitu kinahitajika katika afya yako, namna gani ulaji wako, namna gani uvaaji wako katika siku za joto kubwa ambalo kwamba liko katika miji miwili mitakatifu ya Maka na Madina, na mambo mengine mbalimbali. Vile vile katika mchanganyiko, kuna mchanganyiko mkubwa wa mataifa mbalimbali, na mwaka huu alhamdulillah hija imefunguliwa, watu wanaotarajiwa kuingia sio kama mwaka jana ilikuwa imewekwa idadi ya watu maalumu, safari hiyo wameifungua. Kwa hiyo vile bila shaka watu watakuwa wengi. Kwa hiyo na afya za watu kuhusu kama kuingia msikitini, utasikia misikitini kuna vikohozi. Kwa hiyo lazima madaktari waeleze haya mambo yote ili mahujaji wajue namna gani ya kujitayarisha katika kupambana na mambo kama hayo. Kwa hiyo hili napenda kuwapongeza timu nzima ya madaktari wa bi'tha ya Tanzania wakiongozwa na Dr. Naufal na Dr. Omar na madaktari wengine katika kuwekesha kipindi hichi, na alhamdulillah rabbil alamin kinasaidia na kitanufaisha mahujaji watarajiwa, na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwa salama huko na tufanye ibada yetu kwa salama, na tukirudi tuwe wenye mustaghfirina, tumesamehewa madhambi yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, huyo ni Sheikh Abdurrahman Al-Habshi, naye akiweza kutoa maoni yake na akisisitiza juu ya afya bora kwa mahujaji, kwa kuwa ndio kitu ambacho kinahitajika zaidi, ndio rasilimali yake ambayo anakwenda kuitumia kule akiwa katika ibada ya hija. Tukumbuke pia ndugu zetu wa FK Barber Shop kutoka pale kwa Mchina wanaotoa huduma ya kunyoa na masala yote ya salon, wapo katika vile vile kutunga mkono katika shughuli zetu hizi. Basi madaktari, turudi kutazamia ambacho kakizungumzia Sheikh Abdurrahman Al-Habshi. Amezungumzia masala ya afya na ameambatanisha pia msikitini utasikia baadhi ya watu wakiwa wana vikohozi. Unajua hapa nyuma palipita maradhi kidogo ambayo kusibiwa kwake inaweza ikahusisha na vitu kama hivi vikohozi. Kwa hiyo unaweza ukakohoa mwenzako akageuka nyuma kwanza, salama huko, vitu kama hivi. Na katika kipindi kilichopita tumezungumzia mambo mbalimbali, afya kabla ya safari, lakini afya watu wakiwa katika hija, na mkadokeza baadhi ya vitu havitakiwi kutumika kwa ajili ya afya. Hebu tuitazamie kama hii kikohozi inaweza ikaleta athari gani kwa mtu akiwa anakohoa kohoa, pengine kwa mambo ambayo kwa visababishi ambavyo tayari vishazungumzwa na madaktari. Tuanze sasa kwako Dr. Omar, tafadhali.
Asante sana ndugu mtangazaji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam.
Na mimi nachukua nafasi hii pia kumpongeza Ustadh Habshi kwa Abdurrahman Al-Habshi kwa kuliongelea hili. Yeye ni miongoni mwa wale wazoefu wa safari za hija, mashallah, anaelewa vizuri sana Na ndio maana akataja hichi kikohozi, na ni kweli inakuwa ni miongoni mwa matatizo maarufu sana au common sana ambayo tunakutana nayo wakati wa safari za hija kwa mahujaji. Na kama tulivyosema kwamba kila kitu kinahitaji tahadhari kabla. Kwa hiyo ikiwa mahujaji watafata vizuri yale maelekezo ambayo wanaelekezwa na viongozi wao pamoja na madaktari, basi huwa inapunguza sana hii vikohozi. Mazingira ya kule kidogo ni sehemu ambayo ina watu wengi na mchanganyiko wa watu tofauti tofauti, na hali ya hewa ya joto na vumbi. Kwa hiyo yote haya huwa yanachangia hivi vikohozi. Lakini pia kama ulivyosema kwamba hivi karibuni imetokezea kwamba kuna maradhi ambayo yanahusiana na kikohozi, na kama ulivyosema unaweza ukakohoa, ingawaje kidogo sasa hivi woga umepungua tofauti na hapo kabla, lakini bado haya maradhi yapo na tunatakiwa tuchukue tahadhari kama ambavyo tulikuwa tunachukua hapo kabla. Kwa hiyo niwaambie mahujaji au niwatake mahujaji watarajiwa kwamba waweke tahadhari juu ya hili, na sisi kama madaktari huwa tunawahimiza juu ya hili jambo, ambapo mojawapo ni kutumia vile vizibao mask kwa ajili ya kukinga mavumbi, na hata kama hivyo kuna mwingine tayari ana kikohozi kusudi asije akawaambukiza wengine. Kwa hiyo hili walielewe kwamba tunawashauri muda wote watakapokuwa safarini, tangu tunaondoka hapa mpaka tutakaporudi, basi wajitahidi sana kadiri inavyowezekana kuvaa vile vizibao maski.
Barakoa.
Na hizi mara nyingi taasisi takriban zote huwa zinawapatia mahujaji. Kwa hiyo asije akaona kwamba sasa hivi hakuna tena haya maradhi. Hapana, maradhi tunaambiwa bado yapo. Tahadhari ziendelee kama ambavyo zilipaswa kuendelea. Lakini pia tuepuke vile vyakula kama tulivyosema ambavyo vinapelekea hichi kikohozi kupata nafasi. Kwa hiyo hii tusirejee tena, tulizungumza hapo awali kwenye kipindi kilichopita, watekeleze yale ambayo tuliwashauri. Nafikiri hii itapunguza sana hivi vikohozi wakati wa safari tukiwa kule na wakati wa kurudi safari pia.
Mtazamaji, bado kipindi kinaendelea, lakini una fursa ya kuweza kushiriki nasi kwa kupiga simu kupitia 0714 75 45 94, 0714 75 45 94, 0714 75 45 94 ndio nambari ambazo unaweza kutupigia nasi tukapokea simu yako kwa kuuliza au hata kuweza kuwashauri mahujaji ambao watarajiwa. Pengine wewe ni mmoja miongoni mwa waliowahi kwenda, lakini pia uliona zile athari za kutokuwa na mazoezi ziliweza kuwapa watu shida namna gani, pia ukawa ni hamasa na ukatoa taaluma kwa wengine na ukapata fungu katika jambo hili. Dr. Naufal, bado nirudi hapa katika kikohozi. Ustadhi Omar hapa, Dr. Omar katuelezea vizuri sana, lakini hebu vile vile kwa uzoefu wako twende tukakizungumzie hiki kikohozi, maanake naambiwa ni katika matatizo mama watu wanapokuwa kule, ni hali za hewa tu na vyakula au kuna visababishi vingine?
Ninafikiri Dr. Omar akasema uzuri, yani kila kitu kinapoingia kwa mtazamo wangu mimi kina negative, yani kina hasara na faida. Katika faida kubwa tulizozipata kwenye mambo ya corona ni kuondokana na muhali. Maanake muhali vipi? Enzi zile za corona ilikuwa mtu akikohoa na kuja msikitini, basi watu wakitoka wanamwambia kwani ilikuwa lazima uje msikitini? Sala zetu umezitia kwenye mitihani, kwa sababu mtu anaanza kufikiria kuna corona au hakuna corona. Kwa hivyo Dr. Omar hapo akagusia sana kuwa watu wavae mask, wala mtu asione muhali akaona umati mzima mfano hawavai, ni sisi tu wa Tanzania tumevaa.
Mask.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unalinda afya yako ili ukaifanye ibada ya hija iwe salama. Hilo la kwanza. Jambo la pili, watu tunashauri sana mahujaji wasiingie sehemu zenye crowd nyingi, watu wamejazana sana. Unajua wewe ndio katika sababu za corona kuambukizika. Lakini sababu siwe za corona tu, ni maradhi yoyote yanayotokana na pumzi. Kwa hivyo kwa mfano tunawaambia, mfano ukienda Madina, msikiti wa Madina wameujenga wale, alafu wametia kama madumu yale ya juu. Ile ndio sehemu nzuri kidogo ya kukaa kuliko sehemu zile ambazo yale madumu hayapo, kwa sababu nini, hewa inazunguka uzuri zaidi sehemu ile kuliko ukienda sehemu kipaa chake kiko karibu sana na wewe, ile akikohoa ina maana rahisi kuambukizika. Kwa msikiti wa Madina. Kwa msikiti wa Makka Watu wajitahidi waende mapema msikitini, wasiingie underground, kwa sababu ukienda mapema wale mapolisi wanakuachieni uingie sehemu yoyote msikitini. Ukichelewa juu kumejaa, wanakupelekeni, unajikuta unaingia chini. Na wao system yao ni kuwa wakisha kuingiza kwenye huo mto, unapenda kuta kama mto, maana haurudi nyuma huko mpaka uingie tu msikitini. Hata kama umekusudia mimi nilikuwa nataka nipande juu, wewe hufiki juu hata ufanye vipi. Yaani wamejipanga uzuri, alhamdulillah. Sasa ujanja ni kwa mtu wakati unaenda msikitini, nenda mapema ili upate kukaa. Sisi tunapendelea iwe angalau ground floor, first floor na juu. Ground floor mara nyingi tunawashauri mahujaji wasiende kwa sababu kikohozi kinazidi, hakuna hewa inayozunguka mle ndani, kwa hivyo akikohoa mtu mwingine chance na wewe kuambukizika inakuwa kubwa
Naam, tumebakisha kipengele cha afya baada ya hija. Nirudi tena kwako Dr. Naufal, afya baada ya hija, hatua gani wanatakiwa kuchukua mahujaji wakiwa katika hija ama wakiwa Maka ili warudi na afya njema? Tumeshatekeleza ile ibada ya lazima, sasa tupo tunajiandaa kurudi, lakini kabla ya kunijibu swala langu, hebu nimpe fursa msikilizaji kuweza kupokea simu yake kwenye line. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali zenu?
Njema sana. Ni nani kutokea wapi?
Naitwa Abdul Suleiman.
Karibu sana Abdul Suleiman.
Asante sana. Swali langu kuhusu Zanzibar ama Tanzania, mara nyingi watu wanakwenda hija wakiwa tayari wamesha staafu, yaani washakuwa wazee, maanake yani umri wa miaka 60 na kuendelea mbele, tofauti na nchi za wenzetu. Ukiwa kama madaktari, mnatushauri nini sisi ambao bado hatujafikia umri huo, ama ni umri gani mzuri kwa ajili ya kwenda hija kiafya, maana yake ili kule tusipate shida na wale wenzetu ambao damu bado changa?
Asante sana kushukuru.
Asante.
Asante, tukushukuru sana. Daktari wataweza kukupatia ufafanuzi. Haya, nafikiri swala lake liko wazi.
sana.
Sasa sijui dokta utaanza na la kwake au la kwangu?
La kwako, la kwake na machi ya kijana mzima.
Tafadhali. Tafadhali.
Ilikuwa nini vile?
Maandalizi yepi muhimu ambayo watu wanatakiwa kuyafanya baada ya kutekeleza zile ibada za lazima ili waweze kurudi na afya?
Na mie wanapenda ya
Dokta, simu sasa zimeanza kutiririka, nadhani imepokea, lakini bahati mbaya amewahi kukata yeye kabla.
mie nitaanza kwenye swala hilo kwa upande wangu, na inshallah kama Dr.
Tafadhali.
Omar atahisi lipo la kuongezea ataongezea. Mimi hasa afya baada ya hija naigawa sehemu mbili.
Aha.
Sehemu ya kwanza, umejichosha vipi kule,
Tayeb.
ndio utakavyorudi huku. Sisi kama viongozi tukirudi tunalala pengine wiki nzima, lakini ndo vijana vijana tunasema bado mwili ina nguvu. Na wengine sisi kwa sababu tumeendea kazi kuwahudumia mahujaji zaidi, kwa hivyo lazima sisi tuhangaike ili wale mahujaji tulioenda nao wafanikiwe. Sasa tumezungumza kipindi cha kwanza cha kilichopita, ili uweze kufanya ibada yako nzuri, upate muda mzuri wa kupumzika.
Pumzika.
Ili upate ibada yako nzuri kule, yale maradhi yasikupate. Kwa hivyo hii ni grupu ya kwanza. Ikiwa watu watasikiliza mahujaji, madaktari walionao, inshallah mtu anarudi hapa anajiona kama kaenda safari tu nchi nyingine, hajachoka wala mwili wake hauna machofu yale makubwa ya kutisha. Kajitayarisha hapa kabla ya safari, mazoezi kafanya, kenda kule kafata miko, kafata maelekezo ya madaktari, inshallah atarudi hapa hana tofauti na mtu aliyosafiri tu kwenda nchi za nje. Hiyo grupu ya kwanza.
Tayeb.
Grupu ya pili ni wale watu ambao watachukua nafasi tuliyopewa sisi na dini yetu. Nafasi gani? Tumezungumza sana sisi maji ya Zamzam.
Zile zenyewe sisi tukishakuwa madaktari tena tumekaa na mashehe kina Hafshi na wengine tunapatapata vile vitu.
Tayeb.
Na sisi kwa sababu ni Waislamu tunajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema kitu kilichokuwa hakina ukweli ndani yake.
Wasallam.
Kwa hivyo muhimu sana ni kuwa watu wamesoma dua kiasi gani, kwanza wamekunywa Zamzam kiasi gani, wakajiombea dua. Ndio Mtume alivyosema.
Tayeb.
Na kipindi kilichopita tumetoa mifano kuwa kweli walikuwepo watu ambao wameenda kule wamerudi hapa, mtu anasema alhamdulillah, Mungu kanipa uzima. Utapata ule manzali kizee kizee kama alivyosema mpiga simu, yatakuwepo yale matatizo ya umri, au sio?
Tayeb.
Lakini sio yale maradhi ambayo yametokana na safari yako ya kwenda hija. Kwa hivyo hiyo grupu nyingine ambayo inatakiwa huwa naiangalia mie picture kwenye hali kama hiyo, ili urudi, ina maana ujitahidi sana, kwanza kunywa maji ya Zamzam kwa wingi na kujiombea dua. Na moja katika dua ni kujiombea afya, au sio?
Tayeb.
Jambo la pili, Mtume mwenyewe akasema vipi? Hakuna dua muhimu kuliko dua inayoombwa siku ya Arafa. Na mashehe wetu wengi wa taasisi hizi tunawashukuru. Wengi wanasema soma dua kwa lugha yako. Mwenyezi Mungu anasikiliza dua nini, lugha zote anazijua. Kwa hivyo taasisi nyingi tunaamini hazina desturi ya kuwa shekhe kaekwa pale mbele akawa anasoma, sisi tuliobaki nyuma tunaitikia amina. Au vipi Dr. Omar?
Sawa sawa.
Hata ikitokezea, inatokezea labda mwisho pale jua tena nataka kutuama, shehe anaona ngoja tupate zile ambazo zimo kwenye sunna zaidi kwa mfano. Lakini mashehe wote wanasema jamani, umefika Arafa. Of course hija nzima Lakini zaidi pale tumefika Arafa. Wewe unaumwa maradhi 100 na mie nayo yangu 100 na Omar nayo yake 100. Tunapewa nafasi na taasisi zetu, kakae pembeni, omba dua, mlilie Mwenyezi Mungu, ombe maghfira, au sio? Lakini najiombee na hiyo, tunaambiwa tuwaombee na jamaa zetu, tumeambiwa tuombee na nchi yetu.
Mwenyewe.
Hapa tunaangalia mambo haya tunaona madogo, lakini niangalie Sudani tu, kipindi cha mwezi mmoja tu haufiki vita vimeanza, au sio?
Na ufiki.
Kwa hivyo kuiombea nchi salama pia ni katika majukumu yetu, na ndani yake tazaa afya. Sasa hivi madaktari kule utasikia hawana dawa, hawana hivi, si kwa sababu ya kuwa labda mwanzo alikuwa hawana, ni kuwa Mungu kawampa huu mtihani. Sasa zimekuwa nyingi.
Huduma zimekuwa nyingi.
Sasa sisi tunaenda hija tunapata hizi nafasi ya kumlilia Mungu one to one yani. Kwa hivyo hiyo ndio grupu ya pili. Umeitumia vipi? Kujiombea wewe na kuombea watu wako na kuiombea nchi yako. Hii yote inazaa afya ya salama. Hiyo ndio tunavyoamini. Sasa hivi sote tunajua tulipopata kiji corona tu, hasa Ulaya huko walivyokuwa wao hawana watu wa karibu karibu. Watu wangapi wamepata depression, maradhi ya wasiwasi? Hivyo vita pengine kwa Sudan sasa tukiangalia wangapi watapata maradhi ya wasiwasi. Kwa hivyo mie picture ya mahujaji watakavyorudi watakuwa kwenye hali ipi ya afya? Naangalia kwenye hizo nafasi mbili ambazo zote mbili kwa bahati nzuri amepewa hujaji. Nafasi ya Zamzam anayo yeye. Nafasi ya kwenda kuomba dua sehemu ambayo ndio muhimu kabisa anayo yeye.
Dr. Omar, nataka turudi katika swala ambalo Abdul Suleiman ameuliza, lakini bado niwakumbushe watazamaji na vile vile wanaotufuatilia kupitia katika mtandao wetu wa kijamii ZCTV Media. Nako pia naweza kutazamia kule, kama na chochote cha kuuliza naweza kuuliza na wahusika wakatupa bayana ya kilichoulizwa tukaweza kumuulizia hapa. Kabla kuja katika suala ambalo Abdul Suleiman ameliuliza, kwanza tukapate mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuja moja kwa moja kuanza na suala lake na vile vile kuendelea kutoa fursa kwa wanaotutazama kutuuliza kupitia 0714754594 ni 0714754594. Tukapate mapumziko.
Bali baadaye kuwepo na kokwa mbili katika mfuko wake wa kokwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Baiya Abdalla Rashid, ni daktari bingwa upasuaji wa watoto. Ningependa kuzungumzia kuhusu suala la kuwepo au kuchelewa kwa kushuka kwa mbegu, kokwa za mbegu za kiume kwa mtoto wa kiume. Tutajaribu kuangalia umuhimu wa kokwa hizi kushuka kwa wakati na kwa kuchelewa na madhara yatakayopatikana kwa kuchelewa kushuka kokwa hizi. Kawaida kokwa hizi utengenezaji wake unafanyika wakati mtoto mimba ipo katika wiki ya 10 mpaka 14, ndo mimba hizi kokwa zinafanyika katika mtoto wakati ndani ya tumbo la mama, na wakati zishakufanyika katika enlargement phase, hizi kokwa zinakuwa katika level ya diaphragma, yani katika usawa wa kifua. Kokwa hizi zinakaa pale katika usawa wa kifua mpaka inapotimia wiki ya 35 ya mimba au wiki ya 36 ya mimba. Hizi kokwa kuna mirija ya ligament, cranial suspension ligament ambazo ndizo zinahusiana na ushukaji wa hizi kokwa zinazotoa homoni androgen, kuzifanya kokwa hizi zitoke katika usawa wa kifua kuja mpaka katika usawa wa kinena. Inapofika katika wiki ya 35, kokwa hizi zinatakiwa zishuke katika usawa wa kinena zije katika mfuko maalum wa kuhifadhia kokwa hizi za mbegu ya kizazi ambazo kitaalamu inaitwa scrotum. Katika wiki ya 35 ya 37 kabla mtoto hajazaliwa, kokwa hizi zinatakiwa zishashuka katika mfuko wake maalum wa kuhifadhia ambao unaitwa ni scrotum. Sasa chansi gani ambayo inatokezea au mambo gani yanatokezea kwa kuchelewa kwa kushuka kokwa hizi? Kuna factors ya kwanza kwamba mtoto anapozaliwa hajatimia. Kwa mfano mtoto kazaliwa wiki ya 34 au wiki ya 35 au wiki ya 28. Tumeona kule kokwa hizi zinatakiwa zishuke katika wiki ya 35 mpaka 37. Kwa hiyo mtoto anayezaliwa hajatimia au tunaita mtoto njiti, ana asilimia kubwa ya kuzaliwa kokwa hizi kwa bado hazijashuka kufika katika mfuko wake wa kawaida. Na wengine wakati mwingine anatokezea kwa mtoto ambaye katimia, wa wiki 38 pia inatokezea pia kokwa kwa haijashuka kukuwa kuna uchelewaji wa ligament ambayo inaitwa inguinal ligament itakapochelewa kuishusha kokwa hii kutoka katika abdominal phase kuja katika inguinal phase. Kwa hiyo mtoto atazaliwa japokuwa katimia na kokwa hizi ikawa bado hajashuka. Lakini inapofika mwezi wa 6 wa ukuaji baada ya kuzaliwa mtoto, kokwa hizi zinatakiwa ziwe zishashuka katika mfuko wake, hata kama ilikuwa kazaliwa hazijashuka. Pindapo baada mwezi wa 6 wa kuzaliwa mtoto kokwa hazijashuka wenyewe, sasa mtoto huyu itabidi lazima atahitaji upasuaji wa kuzishusha kokwa katika mfuko wake ili ziweze kufanya kazi yake ipasavyo. Pindipo kama hazitoshushwa mpaka mtoto akafika miaka 2, asilimia kubwa itakayotokezea kwa mtoto huyu atakuwa na hana uwezo wa kupata watoto, kwa sababu hizi kokwa zinatakiwa ziwe na katika joto lake maalum. Ndio maana kimaumbile zikawa zinashuka katika zitoke nje ya mwili, kwa sababu ndani ya mwili kuna joto ambalo kuanzia 35 mpaka 37 kama tunavyojua joto la mwili. Hili joto kwa kokwa haliustahimili. Hizi kokwa hazitoweza kukua na kutoa zile mbegu hasa za kizazi. Kwa hiyo zikibaki ndani ya tumbo au katika sehemu ya kinena, hizi kokwa hazitokuwa kikawaida na itapelekea aidha kupotea kabisa au kubadilika katika maumbile ya kuwa saratani kama haitofanyiwa upasuaji. Madhara makubwa yanapatikana kwa mtoto ikiwa kokwa zake hazijashuka mpaka miezi 6 au tuseme miaka 2 ndo kiwango cha mwisho kabisa, mtoto huyu atakuwa hana uwezo wa kuwa na wa kupata watoto. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, atakuwa na anaweza kupata mzunguko wa kokwa zile, na inaitwa kitaalamu testicular torsion, ambayo inaweza ikatokezea vile vile akapata huyu mtoto. Na jambo jingine anaweza akapata kama tulivyosema, unaweza ikabadilika ikawa ni tumor na tumor ikaja kuwa cancer. Huyu mtoto akaingia katika riski ya kupata cancer kwa zile kokwa kuchelewa kushuka. Na jambo jingine psychological, yani kisaikolojia huyu mtoto atapata athari kwamba maumbile mtu anatakiwa na kokwa mbili kulia na kushoto, lakini yeye akajikuta kwamba ana kokwa moja, inaweza ikampelekea mpaka ile hamu yake au kujihisi kama yeye mwanamme ikaondoka na ikawa akapata matatizo ya kiakili kwa mfano, au msongamano wa mawazo kwamba anaona labda ana kasoro fulani. Kwa hiyo tunachowashauri jamii yetu kwamba tuwaangalie watoto pindipo tu wanapozaliwa na katika hali ya ukuaji wake. Je, wakati wote zile kokwa zinakuwepo au moja kati yao haipo?
Au zinapanda na kushuka, kwa sababu ipo katika hali ambayo kokwa inawezekana zinashuka na kupanda wenyewe. Hili kidogo sio tatizo kubwa, hasa kama kipindi cha baridi unaweza kumwangalia mtoto ukamkuta hana kokwa kule chini, ikawa ni hali ya kawaida zinashuka wenyewe. Lakini ikiwa kokwa haipo kabisa, tunaomba wazazi wafanye haraka kuja kumleta mtoto katika matibabu, kwa sababu kuchelewa kushuka kule kwa kokwa kutakuleta madhara makubwa katika maisha yake ya baadaye. Huyu mtoto yatamwathiri kiakili, atakosa nafasi ya kupata watoto, ana hali
Naam, asante sana kwa mapumziko hayo mafupi, lakini nikukumbushe kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwa kuweza kupiga simu kupitia 0714754594. Lakini kwa wale ambao wanatumia zaidi mtandao wa kijamii, unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maandishi WhatsApp kupitia 0655 04 80 92, 0655 04 80 92, kama ambavyo inaonyesha hapo katika kioo chako. Nimekuna kilia kama utakuwa macho yako hayawezi kuona kwa wepesi hapo ni 0655 04 80 92, ujumbe mfupi wa maandishi WhatsApp. Lakini wale ambao wanahitaji kutupigia wanaweza wakatupigia 0714 75 45 94. FK Barbershop ni mmoja miongoni mwa wanaotuunga mkono katika kipindi chetu hiki cha Afya Kwanza. Wanapatikana pale maeneo ya kwa Mchina Mwanzo. Nirudi kwako Dr. Omar moja kwa moja katika suala ambalo ameliuliza ndugu yetu Abdul Suleiman kwamba asilimia kubwa sana ya Watanzania kiujumla, lakini hasa Wazanzibari, mahujaji wanakuwa umri wao ni mkubwa, over age. Lakini kiafya, anauliza kiafya, umri gani hasa ni mzuri wa mtu kufanya hija, au nyinyi madaktari mnashauri nini katika umri wa mtu kufanya hija?
Asante mtangazaji na asante bwana ambaye umeuliza swali, na ni kweli kama alivyosema kwamba mahujaji wetu wengi wanakuwa ni watu wazima ambao wamefikia umri wa kustaafu. Kwa hiyo ukiwaangalia umri wao na harakati za hija zilivyo, kiukweli inakuwa kidogo ni inawia ngumu kutokana na umri, lakini si kwamba kuna umri maalum wa kwenda hija, ila ni kwamba ukiwa kijana iko wazi manake kwamba utaenda kufanya hija kama lile neno alilotumia chifu wangu kipindi kilichopita, kwa raha. Yaani utafanya hija ukiwa katika raha, hautokuwa na madhila sana ya kuchoka na maumivu na kuumwa. Ni tofauti yule ambaye ni kijana na yule ambaye ni mtu mzima. Vijana bado afya ziko imara zaidi, wana nguvu zaidi, na hata wakijituma sana bado nakuta wao wako imara kuliko ambaye umri umeshafika umri wa kustaafu. Na bila shaka iko hivi, nafikiri kutokana na mazingira ya au hali za maisha, wengi wanasubiri wastaafu wapate kiinua mgongo ndo watumie fursa hiyo kwenda hija. Sasa labda nitoe tu ushauri, kama inawezekana kwa serikali waliangalie hili, kama kuna namna ya kuweza kumpatia fursa, kwa sababu mwisho wa siku atastaafu, atapewa ile kiinua mgongo ndo aende hija. Sasa kama kuna namna ya kuweza kumpatia japo nusu ya kile ambacho atakuwa huku mwishoni, hapa kati na kati, kwa mwenyewe atakuwa tayari kwenda hija bado akiwa kijana, basi itakuwa ni vizuri zaidi kuliko mpaka afike umri wa kustaafu ndo aje kwenda amina aje aandae safari ya hija. Kwa hiyo kiufupi nikimjibu huyu bwana ni kwamba vijana wana nafasi nzuri zaidi ya kufanya ibada ya hija, kwa vile ibada ya hija ni harakati ambazo zinahitaji mwili uwe imara kiafya, na iko wazi vijana ndo afya mara nyingi ziko imara. Ikiwa hana maradhi mengine yote ambayo anamsumbua, basi tunategemea kijana atafanya hija katika hali ya uzuri zaidi kuliko mtu mzima.
Dr. Naufal, kuna baadhi ya wazee ama baadhi ya wagonjwa ambao pengine wanakwenda hija, wanachukuliwa wakiwa tayari wagonjwa tokea nyumbani, pengine kwenye vigari vya magurudumu, wheelchair hizi, viti vya magurudumu mawili. Na tumeona hata baadhi ya picha ambazo ndugu yangu kule Khator mchanganya picha alizotuchanganyia, nimeona baadhi ya watu wakiwa wanapelekwa katika zile wheelchairs.
Kiafya mnashauri nini wagonjwa kama hao?
Swala gumu kidogo. Lakini tuseme mtu huwa anatumia wheelchair sio sababu ya kumzuilia kwenda hija.
Tayeb.
Ni vipi atapimwa na madaktari wake, vipi yale maradhi yaliyomfanya awe juu ya wheelchair ndio atakaoamua. Kwa mfano mtu labda Mungu atunusuru umepata stroke, homa inaitwa nini ya kupooza labda. Kwa hivyo mtu kama huyu kidogo unaingia wasiwasi kidogo, kwa sababu anahitaji mambo mengi ya kufanyiwa kama kwenye matibabu yake ya recovery na mambo kama hayo. Kwa hivyo hata ukienda naye mnajua kwa kutakuwa na shida kidogo. Yeye mwenyewe kama alivyosema Omar, si napenda sana mtu aende kule aone raha. Sasa kwa unaumwa sana, ina maana kweli utakuwa hupati zile raha, na dini yetu sisi inatoa hizo nafasi. Kwa hivyo mtu asilazimishe sana, hasa kama daktari wake amemuona akawa na wasiwasi. Wapo watu hapa sisi huwa tunawasiliana wenyewe kwa wenyewe tu madaktari. Wapo watu wana pressure kubwa sana. Sasa pressure ikiwa kubwa sana haijakubali kwenye matibabu bado, bora usikimbilie kwenda kwenye ibada ya hija. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa joto, hasa kipindi hichi, tunajua kuwa pressure za watu zinapanda. Kwa hivyo wewe tangu hapo unayo kubwa. Kwa hivyo ikipanda pressure inatokezea mambo mawili makubwa kikawaida. Sasa pressure ya mwili wa binadamu ikipanda, aidha atableed kwenye pua au atableed kwenye ubongo. Akibleed kwenye ubongo maana yake ndo ameshapata stroke.
Napoteza.
Inategemea sasa kama umepiga upande pale ubale mmoja tu, sehemu moja tu, kwa hivyo kitaharibika kiungo kimoja au viwili. Lakini akiwa na afya yake, ina maana mambo mengi ataweza kuyafanya, na sio kuwa kama sisi Wazanzibari labda wa Tanzania hatuendi na watu wenye wheelchair. Wapo tunaenda nao, kwa sababu wengine wamezaliwa kimaumbile.
Tayeb.
Kwa hivyo huwezi ukasema wewe huwezi kwenda, wakati sisi sote tuko chini ya Allah. Kwa hivyo huwezi kumwambia wewe huwezi kwenda kwa sababu ya kimaumbile yako. Ni kuwa yeye anatakiwa madaktari wanamuona mapema, wanamtayarishia mapema. Kwa mfano tu, kuna vigari hivi tunavyouzia na sie hapa, na kuna vigari mfano vya Europe tofauti. Na kwa sababu Dr. Omar kasema hapa kuwa tunatembea mara nyingine kilomita 5. Sasa wewe kama binadamu hujaji, unatakiwa umfikirie yule atakaye kusukuma pia kilomita 5. Ikiwa kigari viringi vyake ndivyo vyetu hapa, kikiingia kidogo kwenye mawe hakipindi, ni shida. Lakini vile vigari vya wenzetu tunavikuta maringi yake makubwa, yametiwa hizi zinazotiwa kwenye magari siku hizo hazitoboki nini sijui inaitwa tubeless zile. Kwa hivyo unaiona kile kigari chenyewe ni very strong kiasi ambacho msukumaji pengine hatohisi shida kiasi hicho kuliko tukinunua. Sasa nani anayefanya maamuzi hayo? Ni yule daktari wako wa kikundi, atakuangalia, atakuadvise kwa hapa inabidi tupate kigari aina fulani ndio kitaweza kukusaidia. Sasa hivi wenzetu nchi za wenzetu wako mbali wao kidogo.
Tayeb.
Sasa hivi wana vigari vya kuendesha mwenyewe. Sisi hatujazungumza huko bado.
Tayeb.
Sasa wale wana faida gani? Anakuwa sawa sana hujaji mwingine. Na mwingine unamkuta kwenye uwanja pale peke yake mwenyewe na kigari chake kile anakiongoza na anaenda anasali na sisi hatujafika huko. Lakini angalau uende yule anayekusukuma asirudi hapa naye kifua kinamuuma kwa sababu ya kumsukuma mamake au mzazi wake.
Naam.
Kwa hivyo muhimu hawa ndo zaidi. Sisi kama taasisi, kama umoja wa taasisi za hija Zanzibar, tunaenda na vipofu. Kwa sababu kuona sio katika masharti. Hata ustazi wetu pale katuambia
Tayeb.
ni vipi sisi tumemtayarisha kama madaktari ule mgonjwa wetu au ule hujaji wetu, kuwa akifika kule asipate tabu yeye, asipate tabu uongozi, tusipate tabu sisi wengine. Basi anaenda kwa taasisi, taasisi tampa masharti, tunamuomba ayakubali, wanaenda na wanarudi salama, na akirudi hapa anafurahi kuliko pengine hata wale ambao sisi tumesema wameenda kule.
Naam, bado nasisitiza wanaotutazama wanaweza kuuliza kupitia 0714 75 45 94, 0714 75 45 94. Lakini pia wana uwezo wa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi WhatsApp Kupitia 0655 04 80 92, 0655 04 80 92. Hija kiafya, baada sasa ya watu kurudi katika hija, wanatakiwa waishi vipi ili kuweza kudumisha ile afya, Dr. Omar?
Asante ndugu mtangazaji. Nafikiri hili nikilijibu, labda niseme tu kwamba hili linatokana na tangu ile mwanzo kabla hujaenda hija, ambapo utajitayarisha na vile ambavyo utakuwa hija, ambapo utakuwa unaishi. Nafikiri kaeleza chifu wangu hapa Dr. Naufal. Kama iko utakuwa ulikuwa unawasikiliza vizuri madaktari wako pamoja na viongozi wa taasisi tangu kwenye matayarisho kabla ya kuondoka hapa, hayo mambo ya mazoezi, kuandaa mwili na vitu kama hivyo, lakini pia wakati utakapokuwa kule, masuala ya kupumzika, kujipangia muda wa kufanya ibada na kupumzika, pamoja na vyakula, mikusanyiko ya watu kama alivyosema Chief Dr. Naufal, kuepuka ile sehemu ambazo ina mikusanyiko ya watu, kuepuka vile vitu ambavyo vinaweza kupelekea kwa namna moja au nyingine ukawa kwenye nafasi ya kupata magonjwa na uchofu. Basi hii ndo itakupa matokeo ya hapa baada ya kurudi hija, utakuwa katika hali gani kiafya. Kwa asilimia kubwa inatokana na vitu hizo sehemu mbili, kabla ya kuondoka hapa matayarisho yako, na ambapo utaishi na kufanya ibada ukiwa sehemu za Maka na Madina. Sasa kama alivyosema Dr. Naufal kwamba hata sisi madaktari au hata sisi viongozi wa taasisi tunaporudi tunapumzika wiki nzima, pengine unajikuta uko nyumbani unalala, unakuamka huna harakati kubwa, kwa sababu sisi tunatumika sana, tunawatumikia hawa mahujaji. Nitakupa mfano, mnatoka kwenda safari na mahujaji, wewe kama daktari lazima utoke nao uende nao kule. Ukirudi sasa ni muda wa kupumzika kwako wewe, ndio muda wa kuanza kazi. Hapo ni kila mara chumba chako ni hodi, umenifahamu eh? Kwa hiyo wewe, kwa maana ule muda watu wanapumzika, wewe bado unaendelea na kazi.
Na kazi.
Kwa hiyo unakuta viongozi au madaktari unapata muda mchache sana wa kupumzika. Kwa hiyo pamoja na hivyo tunajipangia na sisi walau upate muda wa kupumzika, lakini unajikuta kutokana na mazingira yalivyo, ule muda unakuwa mdogo, wewe unachoka zaidi. Sasa wao mahujaji wanatakiwa wasiwe katika hali kama hiyo. Ule muda wa kupumzika, basi mtu apumzike na apumzike hasa, apange ratiba vizuri. Hii ndo itampa picha ya vipi atarudi wakati atakuwa kwenye hali gani ya kiafya wakati wa kurudi katika safari ya hija. Na akirudi ni vizuri akapata siku mbili tatu naweza kupumzika. Kama ni mtu wa harakati, asirudi tu akaingia kwenye harakati. Ni safari, hata hizo safari za nje ukipata nafasi za kawaida tu manake ambazo si za hija. Ukirudi kama una nafasi unapumzika kidogo, siku ya pili ya tatu unaendelea na harakati zako. Kwa hiyo watakaporudi safari wafuate tu maelekezo haya vizuri tunaowapa na ushauri ambao tunawapatia. Wakirudi safari siku mbili tatu wapumzike, basi alhamdulillah afya zao zitaendelea tu kuwa vizuri. Lakini pia Chief Naufal alizungumza kitu muhimu sana, tunaenda sehemu tukufu, tumepata hiyo nafasi ambayo wengine wanaitaka hawaipati, ni dua na kutumia maji ya Zamzam kwa afya zetu, ni kitu muhimu sana.
Dr. Naufal, una chochote cha kuongezea hapo?
Mimi nisema kishani filisi kwa Kiswahili cha leo, lakini mara nyingi mashehe wanatuambia anaenda akafanya ibada ya hija akafanikiwa, ni sawa sana mtoto amezaliwa upya.
Amezaliwa
Sasa kuna mambo ya kuzaliwa upya kwenye ibada na kuzaliwa upya upande wetu sisi madaktari. Toka miaka 70 ushafundishwa wewe, Daktari Omar akakwambia kabla nini fanya mazoezi, kaja kwambia kwa sababu ya hija tu.
kiafya.
Unafahamu eh? Umefika kule kakwambia machakula haya ya makemikali hayafai, sijui mapilipili, ushafahamu eh? Maji unywe mengi, katumia muda mrefu sana. Ukiangalia kipindi chopita Dr. Omar kuzungumza maji muhimu yake, na kwenye dini pia maji yametajwa sana na Mungu. Kwa hivyo vitu hivi vyote ukiwa utarudi, yale masharti kishasema, mfano umerudi mzima, halafu ukarudi ukasema aha, hija kwenye mambo ya afya amenifundisha haya mambo yangu matano: nisisahau mazoezi, nisisahau kunywa maji, nisahau kula vyakula vya viwandani, nisahau kula mavitu mikali, ushafahamu eh? Na vingine ambavyo vimetajwa vyote ukaweza kuvisimamia. Inshallah tena afya yako sasa, nayo utasema sasa na mie nimezaliwa upya pia kwenye afya. Inshallah na Mungu akakujalia na huko pia umezaliwa upya kwenye maghfira. Sasa unataka nini tena zaidi hapo?
Alafu sisi dini yetu, kwa nini sisi mie na Omar tuko hapa leo? Sababu dini yetu inatufundisha kuwa ukiwa na kitu mpe mwenzio. Kwa hivyo na mahujaji kwa kwetu wana level kubwa sana kwenye nchi yetu pia. Kwa hivyo watumie haya maneno tunaowapa, watufikishie kwa wengine. Hizi kensa sasa hivi zinazungumzwa zimeongezeka, ni vyote kwa sababu vyakula vya viwandani vimeongezeka sana. Tumeacha vile vyakula vya wazee wetu vya asili. Na sisi hapa yote tumezungumza, tumesema hata kama taasisi itakuwekea vyakula vile vya viwandani, wewe kama hujaji kunywa maji yako ya Zamzam. Hatujakwambia unywe ile. Na ukirudi hapa wewe jua kuwa kitu muhimu cha maji maji kwenye mwili wako ni maji ya kawaida, sio masoda wala sio maji ya viwandani.
Naam, mtazamaji, bado tumekupa fursa ya kuweza kuuliza kupitia 0714 75 45 94, 0714 75 45 94. Lakini kwa wale wanaotumia mtandao wa kijamii wanaweza kutuuliza kupitia 0655 kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi 04 80 92, 0655 04 80 92. Hizo ndio nambari zetu ambazo unaweza ukatupigia na ukaweza kuuliza kile ambacho madaktari hapa wameweza kukielezea kwa uwazi kabisa. Dr. Omar, tumezungumza mengi sana kuhusiana na suala zima la afya. Bado fursa za simu zipo, lakini muda nao unaelekea kuyoyoma. Hebu tupe ufupisho katika yale tuliyozungumza kipindi cha kwanza na hiki, ili tuweze kuelekea katika kufunga kipindi.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii. Nafikiri nikifupisha ni kwamba tulianza na matayarisho kabla ya safari, tukaja na wakati tukiwa katika ibada, na leo tumemalizia baada ya ibada kurudi nyumbani. Kabla ya safari ni kwamba hujaji anatakiwa aiandae afya yake kwa kufanya mazoezi, kuandaa mwili kwa mazoezi. Hili ndo muhimu kuliko mengine yote kwanza la kuanzia. Lakini pia ajiandae kisaikolojia au aandaliwe kisaikolojia kwamba anaenda safari ambayo ina mchanganyiko wa watu wengi kutoka makabila mbalimbali au mataifa mbalimbali. Kwa hiyo ajiandae kwamba anaenda kukutana pengine na tabia ambazo hajawahi kukutana nazo au hajazoea kuishi nazo. Lakini pia ajiandae kwa kunywa maji kwa wingi kama ambavyo nyinyi sasa hivi mnakunywa hapa. Naonyesha mfano mzuri.
Asante sana.
Kwa sababu tumesema hali ya hewa ya kule inakuwa ni joto, mwili unapoteza maji mengi, kwa hiyo inatakiwa yale maji yarejeshwe mwilini. Lakini pia tukiwa safari kule ajiandae, apange ratiba nzuri ya harakati zake, kupumzika, kula, kunywa pamoja na kufanya ibada. Kwenye vyakula pia achague vyakula ambavyo havitomletea shida, na mazingira kwa ujumla asichanganyike sana sehemu ambazo zina msongamano kwa wingi. Kama inaweza kuepukika basi ni vizuri akaepuka hizo sehemu. Lakini pia tumesema kwamba atakaporudi nyumbani, atakapokuwa kule anywe maji ya Zamzam kwa wingi na kuomba dua kwa wingi. Kama tulivyoambiwa ni nia tu ambayo utatia, unavonuia yale maji ndio ambavyo Allah atakujalia. Na akasema chifu wangu hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ni sahihi kwamba maji ya Zamzam utakavyoyanuia basi ndivyo ambavyo utakavyojaliwa inshallah. Kwa hiyo atakaporudi safari, tumesema kwamba ile itakuja kutokana na yale ya mwanzo alivyokwenda nayo, alivyoishi nayo, kuanzia tangu anajiandaa kuondoka hapa, atakapokuwa kule. Sasa atakaporudi ndio itampa majibu kwamba ni kwa kiasi gani aliyasikiliza au aliyatekeleza yale ambayo alikuwa akishauriwa. Lakini pia apate muda wa kupumzika atakaporudi, siku moja mbili tatu, ili mwili kidogo umepata machofu upate kupumzika nao kidogo.
Shukran.
Afwan.
Kuna muulizaji wetu mmoja wa WhatsApp kule ameuliza kwa nini mahujaji wengi wakirudi hija wanarudi na homa kali sana, haswa homa za mafua. Ni sababu za hali ya hewa au sababu gani hasa? Dr. Nofan.
Nafikiri katika summary kasema uzuri ni kwanza alikuwa hasikilizi madaktari. Hilo ndio la muhimu. Angekuwa anasikiliza tangu hapo. Naona kuzungumza summary Dr. Omar, tangu hapa mambo yote yanaanza Hapa, sio kwenye ibada ya hija. Halafu ndani ya ibada ya hija alikuwa anawasikiliza mahujaji, yani nini, madaktari. Mwili ukuwa hupumziki, infections zinakuja. Yaani katika dalili moja ya kuwa mtu unaumwa, utapata maradhi ukiwa umechoka sana. Kwa hivyo wewe hao wanaipeleka tu ile injini yao, yani mwili wao. Wale kwa mwisho tena unakufa, yani nini, immunity, kinga inashuka, kwa hivyo atapata tu infection. Na ndio maana Dr. Omar au sisi tumeshikilia zaidi watu wapumzike ili kinga iwepo. Hilo la kwanza. Jambo la pili, vyakula wanavyokula. Sisi hapa tumekataza na tukasema taasisi nyingi zinahakikisha zina kodi kwa watu ambao vyakula vyao kidogo tunasema tumeviangalia. Lakini ndani yake kuna maachari tunaoenda nao mahujaji, kuna maachari wanaoenda nao viongozi. Sisi sasa hivi kama madaktari wa masikio, pua na koo tunasema kuwa haya mafua wanaopata mahujaji wanaorudi hija, hichi kikohozi wanaopata mahujaji wanaorudi hija, si maradhi ya infection, ni maradhi yanayotokana na vyakula. Kwa hivyo acid au kwenye tumbo inakuwa imezidi sana, inakuja kwenye koo inaunguza. Kwa hivyo anafanya vidonda vya koo. Hivi vidonda ndio vinasababisha koo. Wengine inaenda mpaka kwenye pua ile acid. Kwa hivyo ikiunguza kule anapata mafua. Yeye anaona na mafua tu makali, anapewa dawa zote za mafua, hatopoa, kwa sababu chanzo sicho kinachotibiwa.
Kinachotibiwa. Tayeb.
Na ndio maana kinga bora kuliko tiba.
Tiba.
Na hapa tumetumia alhamdulillah kipindi tumekitanua vya kutosha ili mahujaji wetu na watazamaji wengine wafahamu hivi tunachokisema. Kwa hivyo vyakula wanavyoambiwa kule wasile, wasile. Muda unaambiwa wapumzike, wapumzike. Wewe leo nikikukuta kunusuru umeumwa, ukija kwangu au Dr. Omar akikuta na maradhi mazito kidogo, anakupa nini? ED.
Tayeb.
Kwa nini anakupa ED? Off duty au OD, wengine wanasema excuse au off duty. Maanake mwili ukakae nyumbani, sio kuwa ile kuwa huwezi kufanya kazi. Ile OD tunaokupa sio kuwa huwezi kufanya kazi. Tumekupa OD ili ukapumzike nyumbani, ili mwili ufanye nini? Upate nguvu sasa na ule mwili wenyewe kupigana na ile infection. Yaani dawa kikawaida tunazokupa sisi ni za kukuongezea nguvu mwili wako kupigana na infection. Ndio maana unakuta wagonjwa kwa mfano wa HIV. Sisi hata tuwape dawa nyingi vipi, mfano akishaanza kupata yale maradhi makubwa yale, ikiwa hawajampa dawa za kuongeza nguvu za mwili za kupigana, hapati nafuu. Kwa sababu mwili ndio unatakiwa uweze kupigana na infection. Dawa zinakuongezea tu zile nguvu. Sasa ili mwili uweze kupigana na infection, unatakiwa jambo la mwanzo kuliko yote, mapumziko. Kwa hivyo ili usirudi na vikohozi, usirudi na mafua kama alivyosema Dr. Omar Kasamara uzuri, inategemea umejitayarisha vipi hapa mwanzo.
Tayeb.
Kwa sababu ikiwa kufanya mazoezi hapa mwanzo, ukifika kule hata kama utasema nitalala masaa 8 inshallah khair umefanya au sio? Lakini utatembea kilomita 7. Hizi hazina mjadala manake. Umelala masaa yako 8, lakini na kilomita 7 zinakusubiri. Angalau mara ngapi unafanya? Mara 3, au sio? Kwa sababu utafanya umra. Sawa eh? Utafanya haji. Alafu utaenda kufanya wada. Kwa hivyo 7 7 tuseme ile ya mwisho itakuwa kidogo, labda 3. Kilomita ngapi hizo? 7 na 7 14 na 3. Tuseme roughly kilomita 20, maana hata sisi tukikuweka, hata ukiambiwa uko chini ya msikiti, basi una angalau wanaojisifia kilomita 500 kutoka msikitini. Na sote tunaenda kusali msikitini. Sasa 500 mara 5 ngapi? Kilomita 2.5 kwa siku
Kufuata msikiti.
kufuata msikiti. Na hapo kwa wanaume, hasa kwa Madina, kwa wanawake mara ushaingia msikitini, lakini kule ndio nyewe wanawake wanaenda kukaa. Maka angalau nyote mnaweza mkasali popote, wana separate tu kidogo. Sasa huu ndio ukweli, kilomita 2.5 mara ngapi? Mara siku 20 tuseme, watu wanaokaa siku kidogo, siku 20. Ngapi shakuwa hizo? Kilomita 50 hizo.
Plus 20 za ibada, kilomita ngapi? 70. Sasa tuichukulie kwenye picha hiyo, tunaenda kwenye ibada ya hija, tunaenda kutembea angalau, wapo wengine wanaokaa mbali.
Tayeb.
Kwa hivyo akikaa mbali ana kilomita ngapi sijui kwa siku, ana kilomita 5 mfano za kuja msikitini. Kwa hivyo angalau katika siku 20 tu imagine unatembea kilomita 70. Mzee wa miaka 50, miaka 60, 70, kwa sababu kufanya tu mazoezi hapa sio kuwa haiwezekani, eh? Ni kuwa vipi umewasikiliza madaktari wako kujitayarisha. Unajua watu wa mipira wote au sio? Wako makambini siku hizi alhamdulillah, na wanafunzi wetu form 6 ngapi wanaenda kwenye makambi. Kazi yake nini? Ni kujitayarisha. Yaani chochote unachotaka kukifanya lazima ume.
Kujitayarisha. Asanteni sana. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kututazama mwanzo hadi mwisho. Nikukumbushe kama ambavyo Dr. Omar amefanya ufupisho huo. Tulianza na kipindi chetu hiki cha Afya Kwanza katika mada yetu ya hija na afya kwa kuelezea maana ya hija. Alielezea Ustadh Ibrahim Bai vizuri kabisa kwa uwazi na namna gani tutakiwa tujitayarishe, kwa kuwa afya ni sehemu ya sharti za hija, maanake uwezo wa kimali, lakini vile vile na uwezo wa kiafya. Pia tulikuja tukazungumzia afya kabla ya safari, lakini afya wakati wa hija yenyewe, na leo tumekuja kuzungumzia afya baada ya safari. Na alhamdulillah madaktari wameweza kuchambua vizuri sana, si tu kwa mahujaji, bali hata mimi na wewe ambao ni mahujaji watarajiwa, tunatakiwa tuanze leo kabla hatujafikia hiyo miaka 60, ili tukifika huko au hapo Mungu ambapo atatupa uwezo, iwe tayari suala la mazoezi ni suala la kitabia, iwe tumeshaingia katika ule mfumo wa tabia ya mazoezi. Siku chache, activity nyingi, shughuli nyingi, mwendo mkubwa. Kwa hiyo ndio maana Dr. Omar akawa anasisitiza, jamani, hija ni kwenda, nenda sana, fanya mazoezi sana ya kutembea, kwa kuwa hija nzima ibada yake inahitaji zaidi kutembea, maana yake miguu ndio inahusisha zaidi katika ibada ya hija. Lakini vile vile ni washukuru ndugu zangu wachanganya picha kule kwa leo, ninaye Khator, lakini na anayetumurika hapa tuweze kuonekana vizuri na kusikilikana ni Juma Kado. Madaktari wangu leo nilikuwa naye Dr. Naufal Kasim ambaye yeye ni mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar, lakini vile vile naye Dr. Omar Muhammad, yeye ni mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar. Nikushukuruni sana madaktari, Mungu aweze kukupeni taaluma zaidi, muweze kutufundisha siku hadi siku. Mimi ni kuagae si mwingine, ni mnyonge wa Mungu wa tima ya zamani, niite Al-Akh Haji bin Abdallah. Kutoka leo hadi siku nyingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vilivyosalia. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afya ndio kila kitu, afya ndio hai. Baki na afya yako kwa kufanya mazoezi. Asante sana madokta, nashukuru sana.